So I'll be back again to advise you ladies, ladies, especially ladies ambao mmesafiri Saudi Arabia. Nyi wasichana bado mko na majukumu yenu na mko na kazi zenu ambazo mwazifanya muhimu sana kule mlipokuwa, kule ambako mko, tunajua kile ambacho mwakipitia si hali nzuri, na kama wapo wale ambao wanasikia raha kwa wale wanaoyapitia, basi ni wachache sana, lakini wengi wao ni wale ambao wanapitia hali ambayo ni ya kuhuzunisha kiukweli, especially ukiketi chini ukaanza kufikiria whatever is going on out there. Sasa kila wakati we do advise you guys, tunawashauri ya kwamba pesa zako jiekee mwenyewe, pesa zako jiekee mwenyewe, na endapo basi imefika wakati wacheki, ni muhimu pesa zako uzipeleke kwa mtu ili akufanyia project fulani, acha kuwe mtu ambaye unamjua, unamfahamu. Of course nikisema hivi utaniambia mamako ni mtu ambaye unamjua, unamfahamu vizuri. Nikisema hivyo namaanisha unamjua, unamfahamu tabia zake, itikadi zake ni gani. Kwa sababu yes, of course unamfahamu mamako, unamfahamu babako, lakini je, unamfahamu in a way that unajua mamangu nikimpa pesa ataziweka, ama una ule uhakika kwamba nikimpa mamangu pesa atazifanya ile kitu ambacho nataka mimi mamangu afanye? Once ukishajijibu swali lako in that way, I'm very much sure hautacheza blunder. Guys, there's this lady called Joyce. Eh? Huyu msichana amefanya kazi miaka mingapi Saudi Arabia? 3 years. 3 good years, you can imagine. Amepitia kila kitu ambacho amepitia kule. Nyi watu ambao mko huko mnajua ile vitu mnapitia. Mwisho wa siku ile hela yake yeye alikuwa hataki kufanya project kwa sababu alikuwa hakuna mtu anayemwamini isipokuwa mamake mmoja peke yake. Sasa hii kitu ambacho kimeshangaza ama kitu ambacho kimekuja kimekuwa huzuni kwake ni after kuwa shashuka, maskini mwenyewe ameenda zake Nairobi, ameshuka Nairobi kule JKIA, ameenda amejipamba vizuri kabisa, yote amefanya, amejipamba, at least yajua wazi kabisa, nenda zangu nyumbani, niko na familia yangu, mamangu, watoto wangu, yaani wazazi wake pamoja na mama yake na watoto wake. Kitu ambacho hajui ni kwamba ile pesa ambayo yaitumia kule ambako ile pesa yaitumia kujipamba pamba, kujing'arisha ng'arisha mwili nini na nini, kama wasichana wetu tunavyojua wengi wetu, msifikiri wengi wenu hatujui mnachokifanya nyinyi. Tunajua kwamba mkishuka Nairobi mnaenda masaluni makubwa makubwa huko mkifanya mambo yenu, mkijing'arisha, mkija huku tunaona mmeng'ara kama mmetoka London. Of which it's good thing pia huwezi kuja kishagishagi nyumbani wakati umepeza kitambo, na ukiona mtu ambaye umempeza kitambo na yuko shagishagi utaanza kujiuliza what's going on with this person, yani haileti picha nzuri ile. So mnavyofanya, we do congratulate you guys. You ladies, mnafanya kitu muhimu sana, muje muonekane decent, of course, yes. Sasa huyu mwanadada wetu ambaye aitwa Joyce, alipofanya yale yote, kitu ambacho maskini alikuwa hajui ni kwamba zile pesa ambazo yazitumia kule kujing'arisha, kumbe ndio pesa ambazo atakuja atazitamani baadaye, kwa sababu alikuwa afanya vile vyote, akifanya mpaka mashopping ya nyumbani. Msichana alifanya almost shopping ya 25,000 Kenyan shilling, akifanya nini ile yaridhisha watu nyumbani, kwa sababu anatoka zake wapi? Saudi Arabia. Kumbe maskini asingenunua ile pesa, ile pesa angetumia vibaya, asingepata hata pesa ya chakula nyumbani, kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamsubiria ili waje wamuongeleshe ama muombe msamaha kwa sababu yale yaliyotokea. Kumbe huyu mzazi, huyu mama yake Joyce alitumia zile pesa ambazo Joyce alikuwa akimtumia amwekee ili aje anunue shamba ajenge mwenyewe, aachane na stori za Saudi Arabia. Yani amekaa miaka 3 kuvumilia mateso ili aje ajenge mwenyewe. Alikuwa na target ya kujenga milango ya duka kulingana mwenyewe, na kwa sababu shamba ilikuwa iko, ilikuwa ni tu amalizie, aanze kujenga, akae mwenyewe, stori za Saudia asahau. Maskini alipofika, mama pesa amezipiga. Mama akiulizwa, sijui ho mjomba wako alikuwa mgonjwa, sijui nani alikuwa mgonjwa, sijui vitu ambavyo havieleweki. Msichana kufika nyumbani kujieleza hizo stori hizo, msichana alisema alitamani dunia ipasuke hivi, aingie ndani afariki, stori ishe, asikuweko tena. Sasa mpaka mimi naweza kujiuliza, you ladies, nyinyi wanawake ambao mmefanya kazi Saudi Arabia, ni mara ngapi tutakuja mbele yenu, ama watu wangapi watakuja watawaketisha waanze kuambia kwamba watu kidogo sana family members ambao nafikiri ni family members ambao unaweza ukawaamini wakafanya mambo yako makubwa kwa sababu ya huko area. Don't believe these guys. Don't ever believe these guys. Get to know that person before you travel. Yule mtu ambaye unamjua kabla wewe usafiri, at least unajua mtu fulani, babangu yeye ni mtu wa maendeleo, nikifanya hivi na hivi ataendelea. Fine, deal with that person. Lakini unajua kabisa mtu wa fulani na fulani, hata nikafanya nini, pesa atazila, kwa sababu ni mtu wa, wazazi wangapi, mama wangapi ambao kuna mapombe. Kuna rafiki yangu mamake nimpiga piga kamnyweso mbaya sana. Inaweza mpaka ananiambia KG, sikuwa simpendi mama yangu, but siwezi mpa mama yangu pesa. Jamaa alikuwa huko Nafanya naye job. Yatamani amtumie mamake pesa ili amfungulie account kwa sababu alisafiri bila kufungua account yake ya bank account, that is. Lakini yashindwa. Kwa nini yashindwa? Kwa nini yashindwa? Jua. Do you know why? Mamake ni mlevi. Yajua kabisa mamangu nikimtumia hata 1,000 hivi nikamwambia kanifungulia account, hiyo 1,000 itaisha. Haitapelekwa kokote. Hakuna jambo la maana litakalofanyika na 1,000. It's so sad. And you lady and you parents get to know that these people are working outside there. They are really suffering. Sio kupenda kwao kile kitu ambacho kinawafanya wafike kule. Ndio maana ukiangalia asilimia 90 ya wale ambao wamesafiri wameenda Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, wengi ni wale ambao wameacha familia zao nyumbani, mtoto wake. I'm talking about ladies. I'm talking about ladies ambao wamesafiri wameenda kule. Asilimia 90 ni wale ambao wameacha watoto nyumbani. Ukipata wale ambao wameenda kule hawajaolewa, hawana mtoto na kwako vizuri, ni less than 10% ambao wote wamesafiri kule. Lakini asilimia 90 ya wasichana ambao wamesafiri Saudi Arabia kufanya kazi ndani ya nyumba ni wale ambao either wamezalishwa nyumbani, either wameachwa kwa talaka, either hajapata mtoto, mume amemwacha, either apata mateso ya family, either amekimbia kwa bwana kwa sababu ya mateso, either ametoroka kwa sababu ya hivi na hivi. Kuna sababu ambayo inafanya mtu anaenda kule. Hakuna mtu ambaye ana kazi zake nyumbani Kenya yuko vizuri ataamua tu atatafuta agent asafiri aende Saudi Arabia. Sidhani, kulingana na zile story ambazo ziko zina generate kila siku tunasikia kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuna yule mtu ambaye atasimama tayari ajitoe aseme okay, acha niende Saudi Arabia leo nikafanya hivi na hivi. Very less. So guys, kuna vitu fulani ambavyo tukiviona vina happen ama tukiviona vinatokea, tuanze kujiuliza kimeanzia wapi, na tukishajua ule mwanzo wa kile kitu ama mwanzo wa ile jambo, basi tuliepuke haraka sana kabla tujafika mwisho, kabla tujafika kuharibu mambo huku na huku. Tujiepushe haraka sana, tujiepushe haraka sana. Sasa unaweza ona ni aibu, it's so shame kuona mwanamke mzima amesafiri miaka 3, amefanya kazi zake zote, amevumilia mateso, baada ya kuja nyumbani, ile hela ambayo ilikuwa inamfanya ateseke ili afanye jambo lake, hakuna kitu, there's nothing, total zero. So shameful guys,